Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu kemkem za kimichezo ndani na nje ya Tanzania saa 24 popote ulipo Tanzania. E bana, unafahamu kwamba sasa hivi tunazungumzia mwezi wa kimataifa, mwezi ambao unashika kasi kweli kweli, mwezi wa kibabe. Unafahamu kwamba sasa hivi ukiachana ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, tunazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambapo inaendelea sasa hivi pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa Tanzania tuna timu zetu mbili kubwa ambazo zinawakilisha vyema kabisa taifa letu, ambapo unazungumzia kwenye klabu bingwa kuna Simba na kwenye upande wa shirikisho yupo Young African. Sasa mtanange wa leo ulikuwa ni mtanange kati ya wakubwa kabisa Simba Sport Club wakiweza kualikwa kule dhidi ya klabu ya Horoya FC, moja kati ya klabu kubwa na zenyewe ambazo zinashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa mtanange huo umeweza kumalizika dakika zote 90, Simba akiweza kufa kwa bao 1-0 na kuweza kuangusha pointi huku wakiweza kusogea mbele zaidi. Sasa mimi nimekusogezea mbwembwe za Bwana Haji Sunday Manara aweze kusikia pamoja na mstakabali wa kundi la Simba liko vipi. Sasa naanza na kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara baada ya Simba kuweza kupondwa bao 1-0 dhidi ya Horoya. Anasema kwamba ukweli ni kwamba nyakati zitasema ukweli kwamba ni timu ipi ambayo iliweza kusajili na timu ambayo ilikwenda kuchukua wachezaji kama kikundi kwa ajili ya kwenda kucheza. Ukweli ni kwamba Simba walivyocheza wamecheza chini ya kiwango kikubwa sana. Naona utofauti ambao tunauleta wa kusema kwamba Chama ni mchezaji mkubwa Tanzania. Ukweli ni kwamba ana uchezaji wowote, ni mchezaji wa kawaida kama wachezaji wengine. Nafasi ambazo leo ameweza kuzipata klabu ya Simba zilikuwa zinafaa kuweza kuandika goli, lakini kwa ubovu ambao ameweza kuonesha, inaonyesha dhahiri ya kwamba Simba wanahitaji kusajili wachezaji wenye uzoefu wa kutosha, sio hawa janja janja. Sasa kwa kauli hii ya Bwana Haji Sunday Manara inadhihirisha ya kwamba huko mambo mitandaoni yatakuwa yako bambam. Sasa mimi nakusogezea pia na mstakabali wa klabu ya Simba kwenye kundi lao uko vipi. Kwenye kundi la Simba kuna klabu nne ambapo kuna Raja Casablanca, Horoya, Simba Sport Club pamoja na Vipers United. Huku kwenye kundi lao wanaongoza ni Raja Casablanca. Unafahamu kwamba Raja Casablanca alikuwa akicheza dhidi ya Vipers kwa siku ya jana, ambapo Vipers iliweza kula bao 5-0 mbele ya Raja Casablanca, kitendo ambacho kilikuwa cha kikatili sana, ambapo sasa hivi anaongoza kundi lake, huku nafasi ya pili ikishikwa na Horoya ambaye amempiga Simba bao 1-0 kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo mambo yamezidi kutaradika, huku nafasi ya tatu ikishikwa na klabu ya Simba Sport Club, yeye hana pointi bali amefungwa bao moja tu, huku Vipers yeye amepigwa mabao matano. Kwa hiyo ndio maana ameweza kushika nafasi hiyo ambayo anastahili kushika, ambayo ni nafasi ya mwisho kwenye kundi lake. Michezo bado inaendelea, huwezi kusema kwamba hapa ndo ngoma imemalizika. Unaweza ukashangaa wa mwisho akaja kuwa wa kwanza. Tusubiri kuweza kusikia yapi atakaweza kujiri katika nafasi zingine zijazo. Bana, hii hapa ni Winner Media, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, niandikie unadhani nafasi ya Simba kwenye kundi lake anaweza kuchomoka mbele ya Raja Casablanca pamoja na Horoya. Tusubiri kuweza kuona michezo itakayofuata, ila weka maoni yako kwenye upande wa